Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uchaguzi wa timu, kwa sababu hawa washazoea mbeleko, hawa washazoea mbeleko brother, umenielewa? Ile Idris Mbombo ile ni penalty clear, penalty clear kabisa, penalty clear. Kwa nini wasi kwa nia? Sio kuongea, lazima tuseme ukweli brother. Ifike pahali mpira uchezeshwe halali. Mimi nimeumia sana. Mimi nimeumia sana. Kwa nini Idris Mbombo ile isiwekwe penalty? Nimeumia sana, roho yangu nimeumia.
Kitu gani kimekuvutia leo kwenye Kitu gani kimekuvutia kwenye mchezo?
Kitu gani?
Kimekuvutia kwenye mchezo wa leo?
Kitu kilichonivutia mchezo wa leo?
Mpaka umekuja kuangalia mechi ya Azam na Yanga.
Faisal Salum kacheza mpira mzuri sana Faisal. Faisal umeona alikuwa kagawa riziki sana yule mtoto. Kagawa riziki sana leo. Yaani huyo AUCHO mwenyewe alitakiwa apewe kadi ya njano toka kipindi cha kwanza. Umenielewa? Toka kipindi cha kwanza kwa sababu AUCHO alikuja. Ngoja basi. AUCHO alikuja toka kipindi cha kwanza.
Shughuli unayo kesho.
Mguu wa kushoto
Shughuli anayo kesho yeye.
Kesho wapi tena?
Kwa Mwarabu huko. Shughuli anayo yeye kesho kwa Mwarabu.
Kwa hiyo leo imefanya nini?
Yaani hao ni madhaifu. Haiwezekani mguu wa kushoto na kufunga goli zote tatu mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto ni mguu wa mavi, unafunga goli zote tatu. Inawezekana kweli? Sisi bado.
Mlikuwa mnaoga kweli baada ya kutoa goli la pili?
Tuoge na kati sana wao penalti, ndio penalti. Sisi hatujakuwa na uoga kwa sababu si wazoefu wala watoto wadogo tu.
Umefurahia mchezo leo?
Nimefurahia sana kabisa na matokeo ambayo nimeridhishwa nayo mbele ya nafsi kabisa.
Umeanza kutetemeka?
Hapana, siwezi kutetemeka kwa sababu klabu yangu mimi naijua, kwa sababu unajua kaida ya mtoto mdogo, mjifundishe kutembea. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, yaani unaweza kusema mwanangu nakufundisha tena zaidi uendelee. Umeona? Alafu unaweza kusema sasa baadaye nakufundisha mwanangu za kukimbia. Ndio unaanza kukimbia baba, unatangulia kwa mbele, mtoto anabaki kuwa ndio kilichobakia leo cha Azam peka yake.
Umeenjoy ball? Umeenjoy ball?
Eh.
Kwa nini mnamfanyia hivyo Faisal?
Faisal bado kijana mdogo kabisa kwa mpira. Inabidi kwanza atulie. Alipotaka kupata elimu yake kimpira Faisal ni timu hii ya Yanga. Sawa? Ilibidi mpira wake ndio ungekuwa na ungeendelea kizaidi kisoka.
Kama ameondoka, si mnamwacha aondoke kwa amani, mbona mnamzomea?
Sawa, kumzomea ni siasa za mchezo tu. Ni siasa za mchezo na siasa za mpira jinsi zilivyo. Yaani jinsi yake ndio ilivyo. Unaweza kama unaenda timu nyingine ukaambiwa hujui, hujui wakati mtu unajua. Umeelewa?
Kwa Faisal anajua.
Faisal kwa Aziz Ki hajui.
Mimi nimesema, mimi nimeuliza Faisal anajua.
Faisal hajui. Hajui ndio maana tumemwacha. Faisal hajui ndio maana tumemwacha. Angekuwa anajua Faisal ungemwona yuko Yanga mpaka sasa hivi. Lakini Faisal hajui ndio maana tumefanyaje? Tumemwacha. Sema kidogo anasaidia. Ila hajui.
Faisal hajataka kuondoka Yanga, ameondoka mwenyewe.
Ila hajui.
Sio Yanga ndio amemfukuza. Faisal kaamua kuondoka mwenyewe.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba, umekuja kutazama burudani ya Yanga leo.
Na nimeenjoy.
Umeenjoy? Umeenjoy eh?
Timu zote zimecheza vizuri. Isipokuwa tu mpira siku zote kuna matokeo matatu. Kama hujashinda utafungwa au utatoa draw. Faisal mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri naweza nikasema kuliko mchezaji yoyote. Na Faisal ni mtu ambaye ana akili timamu, sio mtoto. Unaona wenyewe anamzomea, lakini Faisal anatoka anawapa mikono, anakumbatia, anaona hawa ni washamba, hawajui mpira. Mpira sayansi, mpira unacheza kwenye pitch ukisha.
Umeona show ya Aziz Ki?
Umeona show. Hata mimi ningefunga.
Amekutisha kuelekea tarehe 5.
Sasa goli la tatu nani ambaye hata wao wangefunga?
Kweli?
Mtu amepigwa buti, mtu kaenda kufunga, utaacha kufunga.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.